Wako, angalia jirani wako umuone kama alicheza ama hakucheza. Muulize jirani kwa nini haukumurukia Jehova. Injapo hakumchezea Bwana, pika makofi na vigeregere, utukufu umrejea Bwana. Vigeregere, vigeregere na makofi, shangwe na makofi. Neema ya Bwana imetosha.
Amen.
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 Simama tu kwa hiyo neema. Shika tu mwenzako tu kwa mikono kabisa. Shika mtu mmoja tu. Mshikane mikono wawili, mshikane. Msikane mzee na mama, msishikane.
Amen.
Hamtaomba vizuri. Mshikane tu, mshikane mikono mbili. Mshikane mikono mbili hivyo, mshikane. Yes, tunataka kuomba. Injapo umeona mali pale hauko sawa, mnasimamia hata kwa barabara.
Amen.
Mtoe watoto nje. Kama tunaabudu hivyo ibada hivyo, si vema kutosha watoto nje.
Yesu.
Sasa ni usiku. Nani huko nje?
Ah. Yerusalemu kwa wanifilia, anifilia Yesu wangu.
Sasa nje si vizuri, tuko ndani ya kanisa.
Ah.
Kama unaona kwamba nimesema mshikana wawili, wawili, sisema watatu.
Nzambe na bina na yo. Yerusalemu Yesu we.
Tafuta tu mtu mshikane mikono wawili.
Bwana wangu we. Tulikwenda he kurudi kwa Yesu. Ah, va-et-vient.
Wawili. Dada, tafuta mtu. Tafuta mtu.
Desade, desade.
Dada ambaye hako na mtoto, mnaweza kulaza mtoto huko. Hakuna nafasi ya kulaza mtoto huko.
Yerusalemu Yesu we.
Ninataka tuombe.
Alifilia Goligota mateso e.
Shika tu mwenzako vizuri. Okay. Nimesema mlaza watoto. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu tunataka kuomba. Kwa hiyo neema ambayo Mungu ameachilia, nguvu za Roho Mtakatifu kupitia maabudu na sifa,
Nitakufa na Yesu wangu we.
hiyo neema Mungu ameiachilia tena ndani mwako.
Nitakufa na Yesu wangu we.
Inatakiwa uiite uwepo wa Mungu,
Nakupenda Yesu wangu.
nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu
Nakupenda.
akushukie katika maombi haya. Vile umemshika hivyo, tunakuwa katika umoja. Mungu atujaze, Mungu atujaze, Mungu atujaze, Mungu atujaze na uwezo na mamlaka, na uwezo na mamlaka.
Yeah.
Mungu atujaze, Mungu atujaze, Mungu atujaze, Mungu atujaze na nguvu na mamlaka na uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu akujaze, Mungu akujaze. Mungu achilie uwepo wake vile ulivyomwabudu, vile ulivyomulukia, nguvu za Mungu zikushukia mahali wiko, kwa sababu tuko viwango vya rohoni. Inatakiwa nguvu za Bwana zikuguse, nguvu za Bwana zikuguse, nguvu za Bwana zikuguse, Roho wa Bwana akuguse, nguvu za Bwana zikuguse, Roho wa Bwana akushukie, nguvu za Bwana zikuguse, Roho wa Bwana akushukie. Anza kuomba kwa jina la Yesu. Uwepo wa Bwana ukuguse, nguvu za Bwana zikuguse, Roho wa Bwana akuguse, nguvu za Bwana zikuguse.
Ulisema naposhindwa nikuite,
Hata ulikuwa na udhaifu, lakini vile mumeshikana mikono, nguvu achilia roho yake, Mungu achilia roho yake, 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 achilia roho yako.
nami leo nakuita, nisikie,
Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba,
usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, nami leo nakuita, nisikie,
anza kuomba, anza kuomba uwepo wa Bwana. Sakatorabo shaka ya baba. Rikato sokotoria.
usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu.
Rika ya bakabra ya baba. Rika torobo sikaya. Rakato Rabosakaya baba.
Naposhindwa nikuite, nami leo nakuita nisikie,
Takaposakayaba. Rikayabosakayakato. Te.
usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Taka praya bobo sokoto. Rika kaposakaya. Rikatoria bobo sikata. Teketerebo sika.
Hey!
Taka posaya.
Ulisema naposhindwa nikuite,
Rika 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 rika. Sekeke posaya.
hivi leo nakuita nisikie,
Rikatoria. Taka pakataria. Seketerebo sikaya. Ta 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 ta. Ta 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 ta.
usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Ta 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 ta. Rakakapasakatoria. Reketerebos. Rika ika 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 ika. Rika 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 rika. Uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu, nguvu za Bwana, uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu.
Ulisema naposhindwa nakuita, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Rika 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 rika. Sa pa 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 pa.
Haleluya. Yesu,
Sa pa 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 pa. Sa pa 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 pa.
Yesu,
Sa pa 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 pa. Sa pa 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 pa.
nasi leo nakuita, nisikie,
Re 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 re. Rika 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 rika. Sabara bara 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 bara.
usiende mbali nami, usiache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Sabara bara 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 bara. Sabara bara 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 bara. Yapasakato. Rikatosa. Rikatosa. Rika. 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 Rika.
Ulisema naposhindwa nikuite, nami leo nakuita, nisikie,
Rika. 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 Ria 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 ria. Sapo sakata.
usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa
Sakaya. Sakaya.
nami leo nakuita, nisikie,
Sakaya. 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 Ria. Ria. Ria.
usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Ria. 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 Sa pa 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 pa. Saka pa sakata. Rikatora. Rikayabasa.
Ulisema naposhindwa nikuite,
Sikayababa. Rikayabosaka. Raka.
hivi leo nakuita, nisikie,
Raka. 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 Raka.
usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Rika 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 rika. Raka chosekotoria. Riabobos. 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 Riabobos.
Ulisema naposhindwa nikuite,
Riabobos. Rekekekeke. Rika bosakaya. Rakaba.
nakuita, nisikie,
Da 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 da. Seke boko. Seke boko.
usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Sika. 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 Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Ulisema naposhindwa nikuite, nami leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Hey! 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 Osakaya baba. Rika bosokoto. Sakaya. Sakaya bas. Rika. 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 Rika.
Uniongoze
Sa.
nikuite, nasi leo nakuita nisikie,
Sa. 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 Sa.
usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Ra. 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 Pa. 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 Ta. Ya. Ta. Tu. Ra. Ka. Po. Sa. Ka. Ya. Ba. Ka. Re. Ke. Te. Re. Bo. Ka. Pra. Ya. Ria. Bo. Bo. Sha. Ka. I. Ka.
Ulisema naposhindwa nikuite, nami leo nakuita usikie,
Ka. Zia. Bo. Bo. Ka. O. To. Ri. Ka. Ta. Sia. Bo. Bo. Zia. Ka. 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 Sha. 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 Ka. Ka. Ka.
mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Ka. Ka.
Asante Yesu Rababa.
Hey!
Oh, ukuite
Rikabosokoto. Mm. Mm. Mm.
Yesu
Mm. Mm.
peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Mm. Ta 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 ta. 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 Ta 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 ta.
Hey.
Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Ulisema naposhindwa
Fire! Fire!
ite, nami leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu
Fire! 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 Rapoposokotoria. Sheketerebo kapraya.
uniongoze.
Reketerebo sikato. Raka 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 raka.
Ulisema naposhindwa nikuite, nami leo nakuita nisikie,
Rika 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 rika. Bosakato. Rika bosha. Yes.
usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu
Yes. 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 Yes.
uniongoze.
Yes. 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 Yes.
Ulisema naposhindwa nikuite,
Yes. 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 Yeah, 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 yeah.
hivi leo nakuita nisikie,
Takaposokotoria. Shaka yabaka praya. Reketerebo shikabosu.
usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Rapapasaya. Shaka posokotoria. Rika tarabaka prayabazia. Rika yaboshakatu.
Ulisema naposhindwa nikuite, nami leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Bosakaya. Rika bosakaya. Rapapasakaya. Reketereboshikatus. Ika. Ika. Ika.
Ulisema naposhindwa nikuite,
Ika. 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 Yakatush.
nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Yes. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Jehova. Yes. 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 Yes.
Yeye aliingia gharama ili mimi na yule tuipate gharama ya damu yake Mwana, sio kwa matendo yetu tena,
Rikaya Jikabushakaya Sakatora.
kwa neema yake tu tasimama,
Asante Roho Mtakatifu, asante nguvu za Bwana, upewa sifa kwa sababu wewe ni mwema.
sio kwa juhudi zetu tena, kwa neema yake tu tasimama.
Asante Jehova, asante Mungu mkuu, utukufu ni wako, utukufu ni wako Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa ubatizo wako wa Roho Mtakatifu.
Neema ya Mungu bure tumepewa
Yesu, ninakushukuru kwa ubatizo wako wa Roho Mtakatifu. Upewa sifa kwa sababu wewe ni mwema. Upewa sifa kwa sababu unatosha. Upewa sifa kwa sababu unajibu. Upewa sifa kwa sababu unatenda. Upewa sifa kwa sababu wewe ni mwaminifu. Upewa sifa, wewe ni kimbilio.
haulinganishwi kamwe.
Upewa sifa, wewe ni jibu. Upewa sifa, wewe ni mwanzo na mwisho. Upewa sifa, wewe ni daktari. Upewa sifa, wewe ni kiongozi mwema.
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile.
Upewa sifa, ni nuru yetu. Upewa sifa, kimbilio letu. Upewa sifa, tegemeo letu. Upewa sifa, mwamba imara.
Wewe ni wa pekee.
Upewa sifa, Yesu silaha. Upewa sifa, maji ya uzima.
Wewe haulinganishwi kamwe kitu chochote kile.
Upewa sifa, ukate ya uzima. Upewa sifa, wewe ni mwema. Upewa sifa, unatosha.
Wewe ni wa pekee.
Asante Yesu.
Wewe haulinganishwi kamwe
Asante Mungu mkuu. Asante Jemadari.
na kitu chochote,
Yesu Kristo. Yesu Kristo.
ni wa pekee.
Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile.
Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Wewe ni wa pekee.
Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile.
Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Wewe ni wa pekee. Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee.
Eketerebosakayabakapraya. Rikatoria bobosokotoria.
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile.
Kakabakakakatorikatosh. Rikakabakaprayakatozia.
Wewe ni wa pekee.
Shababas. Rikatora.
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile.
Hallelujah, Yesu. Hey.
Wewe ni wa pekee.
Hey. Hey.
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile.
Hey. Hey.
Wewe ni wa pekee.
Yesu.
Oh, wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile.
Hallelujah, Yesu.
Wewe ni wa pekee. Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile.
Asante Jehova. Anza kumshukuru Jehova, anza kumshukuru Jehova.
Wewe ni wa pekee.
Anza kumshukuru Jehova. Rikato shakayaba. Rabu sokoto rikata.
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile.
Rinda posaka yabaka praya. Shabobo sokoto rika.
Wewe ni wa pekee.
Rikaya. Rikaya. Sakayabas. Riabobo seketerere.
Wewe haulinganishwi kamwe
Shakayakata.
Kitu chochote kile.
Rabo shaka.
Wewe ni wa pekee.
Rabo
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote.
Teteterebobo sikaya.
Wewe ni wa
Shakaya babazia kotori. Rika papa pata katari
Haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee.
Yes.
Wewe haulinganishwi kamwe kitu chochote kile.
Asante Jehova. Asante Jemadari. Asante Mtetezi. Ninashukuru jina lako kwa neema yako na uwepo wako na nguvu zako.
Wewe pekee
Ni kazi yako Yesu. Upewe sifa, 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 upewe sifa kwa jina la Yesu Kristo.
Unastahili Bwana.
Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu na makofi mazuri. Pigia Yesu ndururu ya ushindi. Chukua nafasi yako. Kwa hiyo neema ambayo Mungu amekubali kuachia uwepo wake katika nyumba hii na katika madhabahu haya, amini kwamba jinsi ulivyoingia si jinsi unavyotoka. Injapo kuna vitu ambavyo haviwezekani, kupitia ibada hii vinawezekana. Injapo kuna vitu ambavyo havifanyiki, baada ya ibada hii vitafanyika. Amini tu, Mungu wetu ni mwaminifu. Amini Mungu wetu anatufungua na Mungu wetu anatuconnect kwa maisha ya roho. Kwa hiyo wowote waliokuwa wanamanipulate maisha yetu, jua utaingia katika control ya Mungu.
Amen.
Popote waliweka maisha yako, hawatakuona tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Popote walizika maisha yako, hawatakuona tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Popote waliweka maisha yako, hawatakuona tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Popote waliweka maisha yako, hawatakuona tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Popote waliweka maisha yako, hawatakuona tena kwa jina la Yesu. Popote waliweka maisha yako, hawatakuona tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Popote waliweka maisha yako, hawatakuona tena kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Amen. Inataka tusikie neno la Mungu kwa dakika. Kwangu ninamshukuru Mungu kwa sababu kuna neema ameachilia, kuna kitu ametenda na ameshatenda.
Amen.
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 Kwa yule ambaye alikuwa hapa, yule ambaye alikuwa hapa, Mungu ametenda.
Amen.
Na yule ambaye hakukuwa, basi bado kesho tutakuwa na ibada tena.
Amen.
Mungu atatenda.
Amen.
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 Hivyo leo inaweza kuwa haikukuwa siku yako kwa sababu haukukuwa na mood ya kuomba. Hakuna shida, hakuna lawama. Maanisha ya leo haikukuwa yako, yako hata kesho Mungu anatenda kwa sababu bado tuko na tunamaliza Jumapili.
Amen. Amen. Amen.
Ambie jirani wako tunamaliza Jumapili. Na Jumapili hakikisha ukuje.
Amen.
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 Ya ukuje ili tukuombee, tutakuombea.
Mungu wangu anatenda.
Amen.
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 Kabisa, mimi siombe Mungu aliyokufa. Ninaomba Mungu anaojibu na anatenda.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kabisa, na alinihakikishia. Alinihakikishia. Kwa hiyo sibembelezi mtu. Yule ambaye anaamini, yule ambaye anakubali, atakuja na nitamwombea.
Amen.
Utaona maisha yako inabadilika.
Amen.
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 Mungu wangu ni mwaminifu.
Amen.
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 Yeah. Kwa hiyo utapata ushuhuda kwa wingi, utapata ushuhuda.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu tena usiku huu. Ninataka msomi, simama kwa miguu yako. Msomi atusomee kitabu ya Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Na sitaongea sana leo, tasubutisha kazi Roho Mtakatifu ameshafanya. Lakini sikiliza neno la Mungu.
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 19 kuanzia penyewe. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Walipobatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Chukua nafasi yako. Asante Jehova, ninashukuru jina lako kwa sababu hii ni neno lako. Roho Mtakatifu unisaidie, unitumie ndivyo upendavyo. Kinachotoka sasa hivi kisikiwe kyangu, lakini itoka kwako. Iguse maisha ya mtu, ibariki maisha ya mtu, ifungue maisha ya mtu. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu aliyoandika Matendo ya Mitume ni Paulo mtume. Wakati alipofika Efeso na akapata waliomtangulia wameshafanya kazi sehemu yao, ambayo walikuwa wamebatiza watu, walikuwa wameombea watu, walikuwa wamemaliza shughuli zao. Na walipomaliza shughuli zao, ikafika sasa mtume Paulo akuje. Na mtume Paulo alipokuja akapata tu watu wamebatizwa kabisa, wamebatizwa kwa toba ambayo Yohana Mbatizaji aliyokuwa anabatiza watu. Na yeye alipokuja mtume Paulo inatakiwa atambue, aona jinsi ya kuelezea watu ya kwamba ubatizo wa toba ulikuwa wa Yohana, na Yohana alikuwa anatayarisha watu kuja kwa Yesu, na huyu Yesu ameshakuja kunaisha, na huyu Yesu ameshamaliza kazi yake kunaisha. Hata yeye Yesu peke yake alipofanya miujiza, alipoombea watu, hakuombea watu kwa jina lake. Inatakiwa yeye ende hili sasa wanaobaki watumie jina lake. Lakini wengine walibaki tu hiyo tabia ya kwamba Yohana Mbatizaji alifunza hivyo, alikuwa anabatiza watu kwa sababu ya toba. Na Mtume Paulo ndio akawapa njia ya kwamba hapana, mmeshawahi kupokea baada ya kubatiza, mmeshawahi kupokea Roho Mtakatifu? Wao wakasema hapana, hatujawahi kusikia jambo kama hiyo, hatujawahi kusikia kitu kama hicho, hatujawahi. Ni kumaanisha kwamba katika maisha kuna watu hawafiki kupokea nguvu za Mungu. Kwa sababu gani? Walikuwa wanatumia njia ya ukawaida, maisha ya ukawaida, na walisahau kuingia katika ufunuo na katika roho kwa kutambua kwamba Yesu Kristo ni nani na alituahidi nini. Kabisa hawakukuwa wanajua, lakini Paulo alijua kwa sababu yeye alipokea Yesu Kristo mjumbe na alijazwa na Roho Mtakatifu, na baada ya pale akabatizwa, kisha akaenda kuomba, akarudi siku 15 akaikaa kwa Petro, kwa mtume Petro siku 15 amekaa chini tu ananyonya mafuta, kwa sababu Petro alikuwa anaitwa, Yesu alimpa jina Kefa, kumaanisha jiwe, wakati alipokuwa kwake ili aitwe mwanafunzi wake. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ye, Paulo akaanza kuregret, kwa nini nyinyi hamjawahi kupokea hiyo kitu? Na wao wakasema hatujawahi kusikia. Na Paulo akasema basi muongoje sasa.
Amen.
Akawabatiza kwa jina la nani? La Yesu.
Amen.
Kwa hiyo kulikuwa mipaka ili hawa watu wasipokee Roho Mtakatifu, na hawakuweza kupokea Roho Mtakatifu kwa sababu kulikuwa mipaka. Amen.
Amen.
Kulikuwa mpaka. Lakini walipokubali kubatizwa na Roho Mtakatifu, ndipo sasa nguvu za Bwana zikaingia katika maisha yao.
Amen.
Na wao wakapata nguvu, na wao wakaongea kwa ndimi, wakaanza kuongea kwa ndimi kama vile watu wengine walivyokuwa wanaongea, kama vile mitume walivyopokea wakati ambapo waliongoja Roho Mtakatifu.
Amen.
Ni kumaanisha hakuna utofauti. Roho Mtakatifu haiko na viwango.
Amen.
Lakini Roho Mtakatifu ako kwa wale ambao wanaojitayarisha, wanaomkubali Mungu ili wapokee.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mtu anakuwa hali ya kawaida hawezi kupokea.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Sitakuwa muda mrefu, sitakuwa mrefu. Kwa nini waliongelea mambo ya Yohana Mbatizaji? Amen.
Amen.
Na Yohana Mbatizaji alikuwa mmoja ya wanafunzi, kwa mimi ninasema ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu ambaye alianza kuhubiri kuja kwa Yesu. Ndipo akakuja akaanza kutangaza watu wakiri makosa zao, waache dhambi zao, wabatizwe ili Yesu Kristo anakuja. Ni kumaanisha vizuizi vya kutokukutana na Yesu Kristo ni dhambi. Ndio alikuwa anahubiri, alikuwa anawatayarisha. Lakini tunapotazama kulingana vile miandiko inavyosema, Yohana Mbatizaji alizaliwa kabla ya Yesu. Lakini Yohana Mbatizaji yeye anasema, anahakikisha ya kwamba hapana, huyu mwenyewe tunayosema alikuwa kabla mimi. Amen.
Amen.
Alikuwa kabla mimi. Ni kumaanisha Yohana Mbatizaji alikuwa kabla Yesu Kristo. Yeye anahakikisha hivyo. Yeye anaamini hivyo. Yeye anashuhudia hivyo. Ni kumaanisha kwamba yeye alivyotangaza kuja kwa Yesu Kristo kwa njia ya toba, ndipo sisi pia leo watumishi wa Mungu ambayo wamepokea neema, Wamepokea kibali ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ili wahubiri pia kuja kwa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wahubiri pia utakaso kuja kwa Yesu Kristo. Ni kumaanisha kwamba Yesu Kristo ana maana kubwa katika familia yetu.
Amen.
Yesu Kristo ana kazi kubwa katika familia yetu.
Amen.
Na Yesu hawezi kuingia ijapo haujapokea Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ni Roho.
Amen.
Anajimanifest kwa njia ya Roho.
Amen.
Unaweza kuwa miaka mingi ulibatizwa lakini haujapokea Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa miaka mingi uko kanisani haujapokea Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa miaka mingi uko kwa huduma haujapokea Roho Mtakatifu. Hanopokea Roho Mtakatifu hako tofauti, ana nguvu. Amen.
Amen.
Ana nguvu. Ambia jirani wako nimepokea nguvu.
Nimepokea nguvu.
Mwambie tena nimepokea nguvu.
Nimepokea nguvu.
Mwambie kwa ujasiri nimepokea nguvu.
Nimepokea nguvu.
Kosa waliokosa ni nini? Hawakujua wakati. Amen.
Amen.
Ilikuwa wakati sasa ya unabii utimilike, ya kwamba Wanaisraeli wanaongoja, dunia yote inaongoja kuja kwa Yesu. Atakuja kukomboa watu, atakuja kusaidia watu, anakuja sasa mwana kondoo, atakuja ili kuondoa watu kwa dhambi. Wote walikuwa wanaongoja Mesia, lakini hawakujua kwamba amekuja kabisa, amefanya miujiza na amemaliza safari yake na ameenda. Wengine bado hawajakubali. Ndivyo hata leo kuna wengine hawajakubali. Lakini ukipokea nguvu za Roho Mtakatifu, kuna mamlaka iliyokuikalia inakuachilia.
Amen.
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 Unatoka muhali ya kawaida. Ambia jirani wako, kuanzia leo ninatoka muhali ya kawaida.
Kuanzia leo ninatoka kwa hali ya kawaida.
Mwambie tena, ninatoka muhali ya kawaida.
Ninatoka mahali ya kawaida.
Tusomee sasa kitabu ya Yohana 1:25 hadi 30. Yohana 1, Yohana Mbatizaji 1:25 hadi 30.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari ndogo ni 25 hadi 30. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania ng'ambo ya Yordani, alikokuwako Yohana Mbatizaji. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu auchukuae dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Amina.
Rudie tena hiyo 30.
Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Amen.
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 Hapo nina hakika mtu amenyelewa vizuri, kwa sababu Yohana Mbatizaji anasema huyu mtu alikuwa kabla yeye. Kwa hiyo ye akaanza kutangaza kuja kwake kwa ajili ya kuingia kwa neema, ile roho, ile uhakikisho wa kwamba nguvu za Mungu ziko ndani mwako, ni wakati unamtambua wakati yako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ambie jirani wako ni wakati yangu.
Ni wakati wangu.
Kama umeokoka, wokovu si mchezo, ni mwamuzi umechukua.
Ni inatakiwa sasa utambue ile wakati ili kupeye Roho Mtakatifu nafasi ingie katika maisha yako ili akupe nguvu ukuwe mshindi.
Amen.
Kuna watu wanatangaza wokovu lakini hawaelewi jinsi ya kutambua wakati wao ili Roho Mtakatifu ingie kwa maisha yao awaweke utofauti.
Amen.
Kwa hiyo mtu anaokuwa na Roho Mtakatifu ana nguvu, ana mamlaka, anafukuza mapepo.
Amen.
Ijapo kuna pepo imetawala familia yenu, unapokuwa na Roho Mtakatifu ukinena inatoka.
Amen.
Ukinena unatoka.
Amen.
Ukinena inatoka.
Amen.
Haiwezi kukupinga.
Amen.
Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kutawala nguvu zingine zinazoikalia watu, zinazozuilia watu, zinazoiba watu, zinazopoteza watu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa Biblia kuna watoto ambayo walikuwa watoto wa wakuhani. Mkuhani kabisa, mtu wa madhabahu. Na Paulo alipokuwa anafanya huduma waliona, kwa sababu Paulo alikuwa amejaa na Roho Mtakatifu. Na Paulo akaanza kufukuza mapepo. Paulo anagombea wagonjwa. Paulo anafanya miujiza, watu wanakuwa na maandikatifu, wanadunga kwa mwili wake na watu wanapona kabisa, miujiza inatendeka. Sasa hawa wanakuja wanapeleleza jinsi Paulo anavyofanya huduma. Kisha na wao wakaenda sasa, wakaona mtu amejaa na pepo, na wao wakajijaza. Na Paulo alikuwa anafanya peke yake, lakini wao wakajijaza saba, wakasimama wakasema sasa tunataka tufukuze na sisi pepo. Kwa hiyo hawajajua sheria gani ya kutumia ili upokee nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu walikuwa wana wa makuhani. Kuwa mwana wa mkuhani si kumaanisha kwamba umefuata kanuni ya kupokea Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na alipoenda sasa, walipokuja na ule mtu, wao wakasimama, wakaanza kuomba pia, wakasema kwa Mungu ambaye Paulo anaomba, kwa Yesu ambaye Paulo anaomba, tunasema hii pepo itoke. Na pepo ikakataa, ikawauliza nyinyi ni wakina nani? Ule Yesu mnasema tunamjua, Paulo tunamjua. Kumbe mapepo, maroho inajuana.
Amen.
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 Maroho inajuana. Kwa hiyo usipokuwa na roho wa Bwana ni ngumu sana roho ya shetani, roho ya wachawi ikuogope.
Amen.
Roho ya wachawi inaogopa mtu ambaye anokuwa na roho wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo unapoenda kwa ajili ya kubadilisha familia, inatakiwa ukuwe na roho wa Bwana. Hili ondoa madhabahu, ondoa laana, ondoa vitu vyote vilivyonenwa katika familia yako.
Amen.
Lakini usipokuwa na roho wa Bwana, hawa watakuuliza wewe ni nani? Wewe ni nani umekuja kutusumbua? Kwa hiyo acha tukufanya kitu kidogo. Acha tukuchapa kidogo. Acha tukufunga kidogo. Kwa hiyo mpendo, tunapoomba maombi haya ya familia, tamani sana usiombe kimwili. Inatakiwa ukuwe umejaa na Roho Mtakatifu. Utambue Roho Mtakatifu ni nini? Ubatizwe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utapewa uwezo na mamlaka ya kukemea mapepo, ya kunena hiki kitu katika kizazi changu sitaki tena. Haya maisha ya ulevi sitaki tena. Haya maisha ya kukataliwa sitaki tena. Haya maisha ya mateso sitaki tena. Unaanza kunena na hiyo mapepo itatii. Haya mapepo ya magonjwa sitaki tena, na itatii. Kwa sababu gani? Nguvu za Roho Mtakatifu iko ndani mwako.
Amen.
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 Lakini usipokuwa, ndio hivyo tunavyokuwa kanisa, hatujapokea nguvu za Roho Mtakatifu, lakini tunatamani kufukuza mapepo. Amen.
Amen.
Na hiyo maombi ya kufukuza mapepo inakuwaka ngumu, eh? Inakuwaka joto sana. Tukisema sasa hivi tuombe tumshukuru Mungu, utaona maombi yako mfupi kabisa na sauti haitoki. Tukisema tuombe sasa tupokee Roho Mtakatifu, utaona tu watu wanaona kwamba udhaifu fulani, mtu atoe sauti.
Lakini tukisema sasa hivi tuombe tufukuze mapepo, sauti inatoka na unapiga makofi. Amen.
Amen.
Kabisa unaamuka kwa sababu wametaja jina shetani. Kwa hiyo shetani na mapepo yake hawezi kuogopa kuomba kwako na kupiga makofi kwako. Wao wanaogopa mtu ambaye ana roho, ana nguvu za Mungu. Njoo wanaogopa kwamba huyu hatutagusa, huyu hatuwezi kugusa. Wanakuogopa. Ni kumaanisha hata nisipoongea, mali wiko, mali pana kitu chako hawawezi kupitia pale, kwa sababu wanajua kwamba hapa ni moto wa kuotea mbali. Ukikanyaga pale utachomeka. Kwa hiyo ukitambua kwamba kuna mtu fulani, kuna pepo fulani, sitapambana na mtu, ninapambana na nguvu zinazokuwa ndani mwa mtu.
Amen.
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 Usipambane na watu katika familia, huyu ndio anaturoga, huyu ndio, kwa sababu leo wanabii wanabeba familia, wanagonganisha mafamilia.
Amen.
Makanisa leo wanabeba mafamilia, wanagonganisha. Na mtu anokuwa na Roho Mtakatifu haezi kuogopa mchawi.
Amen.
Inatakiwa mchawi aogope mtu anokuwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Elijah hakuogopa manabii wa Baal. Kwa hiyo kama uko na nguvu za Bwana hawezi kuogopa. Hata wanasema ni mchawi, hachukua udongo wa miguu yako, enda kuroge. Hata wakisema na anti, kwa nini unakataa anti yako? Unakataa wazazi wako? Unakataa wanko wako kwa sababu wamesema kwamba ni wachawi? Nani amesema? Ijapo ako na nguvu, inatakiwa we ujiconnect, ubatizwe na Roho Mtakatifu direct. Ukifika vile wao wanakuja kukuroga ili waharibu, na wewe pia unawaroga, unawaharibu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Sasa sikiliza hawa watoto. Hiyo Matendo ya Mitume 19 anza 13 16. Sikiliza sasa hawa watoto, kwa sababu wao wanafuatilia tu vile papa anaomba, bila uombezi wanaomba, bila mchungaji fulani ninaona anahubiri, bila ninaona anasema chukua chumvi, chukua maji, ufanye hivi, ufanye. Kweli uko na nguvu na hilo mamlaka, ama unafanya kwa kufanya? Taifa yangu inapotea kwa kukosa ufahamu.
Amen.
Amen. 19.
13 hadi 16.
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 19 kuanzia mstari ndogo wa 13 hadi 14. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wanasaba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhiwa.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Watu wa chumba cha maombi, chumba cha maombi. Amen.
Amen.
Si tunakuwa na hiyo tabia ya chumba cha maombi. Hata mimi niko nayo. Iko hapa nyuma. Sasa nimeshinda kuombea umu zaidi kwa sababu watu wako huko, nikianza kuomba nitawasumbua. Amen. Kwa hiyo nivumilie hiyo hali. Inatakiwa chumba cha maombi wakati tutajenga gorofa itakuwa tu mahali ambapo watu hawatakuwa wanasumbua. Ukiingia umefunga, umefunga.
Amen.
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 Wao wakamchukua huyu mtu wakamuingiza kwa chumba cha maombi, ya kwamba tunataka na sisi tutumie nguvu. Tunaona Paulo anaomba, tunaona Paulo anaomba, hakuna fire, hakuna fire, hakuna fire. Na wao wakaingia wakaitisha fire, wakiitisha fire, wakiitisha fire, wakiitisha fire. Sasa mtu wa pepo anawaangalia, wanaitisha fire, wanaitisha fire, ye fire yake inakuwa na nguvu. Au watu saba.
Akawauliza akasema, nimesikia sasa yule Yesu mnasema ninamjua, Paulo ninamfahamu, sasa nyinyi ni wakina nani? Amen.
Amen.
Nyinyi ni wakina nani? Ndio kwa maana Yesu aliuliza wanafunzi, watu wanasema mimi ni nani? Na wakampa jibu, nyinyi mnasema mimi ni nani? Na Mungu wakati shetani Ayubu shetani alipomwendea, Mungu akamuuliza shetani, umemuona mtu wangu? Ni kumaanisha Mungu asipokujua wewe unaweza kuvua jina la Mungu, ndipo umechapwa, umehangaika. Kwa ajili jina la Mungu ikuwe na nguvu, si kuja kanisa.
Amen.
Niliwaambia jana kusema kwamba kinachofanya tukua kiroho si maombi, kinachotufanya tukue kiroho ni utakatifu.
Amen.
Unapokuwa kwa maisha ya utakatifu na ukiomba, Roho Mtakatifu inakuwa.
Amen.
Hautakuwa na maisha ya maombi mingi mingi ambayo inakuwa kelele machoni kwa Bwana. Kwa hiyo ukiomba ni maisha ambayo unayo, ni kumaanisha unasogea karibu na Mungu ili msungumuze na yeye.
Amen.
Kwa hiyo utofauti utakuwa kwako wakati unapokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Unakuwa na jibu, kwa sababu mtu anakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ni mkombozi. Hawezi kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ili ubaki nayo kwa ajili yako. Inatakiwa ukomboe wengine, usaidie wengine. Kwa hiyo unakuwa mtu wa deni kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Halo?
Yes.
Unakuwa mtu wa deni kwa ajili ya kumwakilisha Bwana,
Amen.
kwa sababu wao pia wanaakilisha baba yao.
Amen.
Ndio wanakuja, wanatupiganisha, wanatufunga, wanatuikalia. Na sisi pia tunapojana Roho Mtakatifu tunamwakilisha. Kwa hiyo si wewe unayoenda kukomboa watu, ni Mungu peke yake.
Amen.
Si Pastor Dudu anaponya watu, ni Mungu anaponya watu. Kwa hiyo Pastor Dudu ni chombo ambacho anawakilisha Mungu kupitia nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukipata mtu anajiinua, haiko na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Lakini mtu anaokuwa na Roho Mtakatifu, si kwa nguvu zangu, si kwa kujua kwangu, imekarimu mkono wake kwa wakati wake.
Amen.
Angalia, turudi tusome kitabu ya Ezekiel 37 1, 2, 3. Sikiliza hiyo kitabu vizuri ili utambue, ukubali kile ninachokwambia. Na huyu Ezekiel alikuwa mkuhani, alikuwa mtu tu mkuhani, tena wa simple wa chini. Mungu akaona moyo wake na uaminifu wake, vile alivyokuwa anatii wakati wote Mungu anaongea. Inatakiwa Mungu aonekane kwake kwa njia gani? Maono.
Amen.
Amuite, aongee, amupe tabia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kisha amupe wakati wake. Na alipotumia hivyo vitu, ndipo Mungu akaanza naye safari. Kwa sababu unapokuwa na Roho Mtakatifu kuna maisha, mtu wa Roho Mtakatifu kuna maisha ambaye Roho Mtakatifu anampa. Unatoka mvile ulivyokuwa kitambo. Ulikuwa ovyo, ulikuwa tu ukisalimiana unacheka na meno yote ya ndani inaonekana. Ukikula unakula tu, na unajua kuna unaenda mchuzi ingine unakula tu unabeba na kidole unalamba. Kuna mtu ameshawahi kula hivyo? Eh? Hakuna, tusidanganyane, mimi nimeshawahi. Mama yangu amepika vizuri. Sijui kama na nyinyi mnajua. Yes, pishi ya mama inakuwaka special, eh? Ama si hivyo?
Amen.
Sijui kama wao wanaipikaka vitu aje. Mama akikuipikia tu tulikuwa tunakula, mwisho yote umeshiba tu, lakini mchuzi inabaki.
Amen.
Unabeba sasa. Unaona mchuzi ni tamu, usikunywe hata maji kwa sababu mchuzi ni tamu. Sijui walikuwa nipika na nini.
Sasa wakati unakuwa katika ukomavu, nilipopata ukomavu nikakuwa mtu, sijawahi. Amen.
Amen.
Wakati nilikuwa mtu, kwa sababu gani? Nilikuwa mdogo, si ndivyo? Sasa ninakuwa sasa mkuu, siwezi kulamba tena hivyo, kwa sababu hivi vyakula nilikuwa nabatika. Sawa sawa na mtu wa roho, ulipokuwa haujapokea Roho Mtakatifu, haukukuwa na ukomavu, ulikuwa kama watu wote. Ukiona wa umri wako unaona kwamba ni hawa ni marafiki. Ukiona wale wamekuzidi unaogopa. Lakini unapokuwa na Roho Mtakatifu, kile kiko ndani mwako ndicho kinakuheshimisha.
Amen.
Inatakiwa ukuwe na maisha ya pekee. Mtu anakuona anasema hapana, kwa nini hauko tofauti kabisa?
Amen.
Roho Mtakatifu ilianza hata na manabii, makuhani na mitume. Ndio kwa maana Ezekiel.
Kitabu cha Ezekieli mlango wa 37 kuanzia penyewe hadi mstari ndogo wa 3. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu.
naye akanichukua nje katika roho wa Bwana.
Jina la Bwana lipewe sifa. Si kimwili, si kwamba alimlipia ndege ama akatuma gari enda ama pikipiki, sasa hivi ni mapikipiki.
Amen.
Hapana, katika roho. Katika roho ni maisha ya roho. Tunapozungumzia maisha ya roho watu hawaelewi. Ndio kwa maana wachao waganga wametuzidi, wanaelewa. Anapoanza kufanya hiyo ibada yake haweka mchezo. Sisi maombi ndio tunacheza ili ujiconnect katika roho, tunacheza sana. Lakini ili Mungu amguse, amuhamishe, hapana, si mwili, si mwili. Kwa hiyo unaweza kuwa katikati ya watu, wewe umehama na unazungumza na Mungu.
Akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Akamweka wapi? Katika bonde. Na alikuwa na kusudi, hawezi kuhamisha katika rohoni usipokuwa mfaida ya Mungu. Kwa hiyo huku chombo ambacho tena kumwakilisha Mungu kwa ajili ya kukomboa watu. Mungu siku ya leo amekujaza na nguvu za Roho Mtakatifu. Unakomboa familia yako.
Amen.
Unakomboa familia yako.
Amen.
Unakomboa vilivyo vyako.
Amen.
Usiku wa leo unaenda kupresente Mungu mkambi ya wachao walipoikalia nyota, maisha ya waduku, maisha ya wadada.
Amen. Amen. Amen.
Leo unakomboa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nipe mene mzuri.
Amen.
Nipe mene mzuri.
Amen.
Hakuna ibada tena tamu kama ile ambayo ilipita hapo. Hii ninahakikishia tu neno la Mungu. Lakini mimi ninafeel Mungu ameshafanya kazi yake.
Amen.
Kama ulikuwa mgonjwa, Mungu ameshakugusa.
Amen.
Kabisa. Injapo hauna macho ya kiroho waweza kuona.
Amen.
Sasa angalia kusudi la Mungu. Akamchukua akampeleka bonde. Mahali kani palikuwa mifupa. Na hiyo mifupa si skeleti. Kwa sababu skeleti imeshajifanya. Si ni hivyo? Tunaisema ni nini? Sika?
Skeleton.
Imeshajifanya. Lakini hii ilikuwa ni mifupa, ni kumaanisha kwamba imeshajitoa. Hii kidole imeenda huku, kichwa imeenda huku, shingo imeenda huku. Ni kumaanisha hakuna tena maisha. Hakuna tena kwa kichwa ya kwamba hii mifupa itaishi. Lakini huyu Bwana Ezekiel amechukua, amepelekwa kwa bonde. Nani alimpeleka? Ni Mungu. Mbili nasemaje?
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Na Mungu akampitisha pale tu, angalia, anaangalia na anaangalia mifupa ni kavu. Ni kumaanisha mvua inyeshe, kwa sababu ilikuwa ni jangwa. Mvua inyeshe, mifupa imeshakauka.
Kavu inaongojea tu tuweke mafuta ama kuweka kiberiti, inawaka. Lakini Mungu anampitia mahali ambapo hakuna kitumaini, mahali ambapo hakuna kuhesabu kitu tena, hakuna mipango tena. Kile watu wanaongoja wa kusema kwamba waichome, haihesabikwe tena. Lakini Mungu akampepa Ezekiel kwa sababu alimuhamisha katika roho, akampitisha mahali pale.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, he Bwana Mungu, wajua wewe.
Sikiliza hapo, acha hiyo kitabu mahali viliko pale. Akamuuliza, akanyambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Amen. Huyu ni Ezekiel amesimama.
Amen.
Mungu anamuuliza, hii mifupa inaweza kuishi? Ezekiel anaangalia tu, anasema niko kiroho, na hiyo Bwana ananiuliza swali, ako kiroho. Kwa hiyo yeye ndio amenifanya mimi nikuwa kiroho. Na jibu yuko sema wewe ndio unajua. Amen.
Amen.
Ezekiel akakataa kusema siwezi kusema ni mimi. Lakini hawa vijana wao hawako kiroho, hawajue maisha ya kiroho, kwa sababu Paulo ni roho ndio ilimhamisha ikamtuma akuwa mtumwa kwa ajili ya kutangaza injili ya Yesu, hatateseka kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo. Ni kumaanisha roho ndio ilimhamisha, ilimkubali, ilimpresente ulimwengu wa roho. Lakini vijana hawajajua gharama, wakakubali kujipika kifua, wakasema sisi tunaleta jibu. Sisi hatuna jibu. Amen. Anokuwa na jibu ni Mungu.
Amen.
Nipe amen vizuri.
Amen.
Anokuwa jibu ni Mungu.
Amen.
Kwa maisha yako anokuwa jibu ni Mungu.
Amen.
Lakini kuna mahali ambapo nitakugusa kidogo. Na baada ya pale yeye akamjibu akusema, pana we Bwana Mungu wajua wewe. We wajua. Kwa nini unaniweka mitihani? Mimi sijue hii maisha. Wewe ndio umenipeleka kwa hii maisha. Sasa unaniuliza tena hii mifupa. Wewe ndio unanipitisha. Tena unaniuliza mimi. Wewe unajua. Tatu.
Tatu. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, he Bwana Mungu, wajua wewe.
Nne.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii.
Hapo kuna mambo mawili. Mungu ongea na mwanadamu ambaye Mungu amejaa na Roho Mtakatifu anatabiria. Na mwanadamu anoja na Roho Mtakatifu haezi kutabiri chake, anatabiri kila ambacho Mungu amemwambia.
Amen.
Hawezi kutabiri chako tu, unatabiri kile Mungu ameongea.
Amen.
Kwa hiyo kwa ajili mifupa ikuwa na uhai, inatakiwa Mungu aongee na mwanadamu atabiri. Kwa hiyo kutabiri kwa mwanadamu hakutokana na akili zake, kunatokana na Mungu. Kwa hiyo kuna watu wengi hawafike kubarikiwa kwa sababu hawatambue kuongea kwa Mungu kupitia watumishi. Amen.
Amen.
Tumeelewana vizuri?
Amen.
Wengi hawafike kubarikiwa kama vile tuko kwa ibada. Haujue kwamba mjumbe huyu ni wako, ya kwamba Mungu ameongea, lakini chombo kinatii kile Mungu ameongea kwa kukutabiria wewe kile unacho. Amen. Ni kumaanisha nimepokea, ifanyike vile ulivyo nena. Na tumetangaza maombi na kuna wengine hawafungi. Wengine hawafungi. Sasa Mungu anaongea, mwanadamu anafanya nini? Analeta mjumbe. Lengo ni nini? Mwanadamu kwa nini ametabiri? Ni kwa sababu Mungu alimupitisha katika hiyo mifupa kavu. Na Mungu aliyokubali kumupa nguvu ya kupitia katika hiyo bonde ndiye ana neno. Wakati anaongea yeye anatabiri.
Hapo kuna mifupa mikavu imesikia kitu.
Amen.
Amen.
Kuna mifupa mikavu imesikia kitu.
Amen.
Amen.
Sasa endelea.
Toa unabii juu ya mifupa hii uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Inatakiwa mifupa mikavu isikie neno, na si Mungu anaambia mifupa.
Amen.
Kweli Mungu alishinda nguvu ya kuambia mifupa toka, lakini Mungu anaongea na mtu na mtu anaongea na mifupa. Ongea na mifupa. 5.
Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya. Tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitaitia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, ninakushukuru
ninakushukuru usiku wa leo kuniwezesha nifike mahali hapa.
ninakushukuru usiku wa leo kuniwezesha nifike mahali hapa.
Roho Mtakatifu, kuanzia leo ninaomba ubatizo wako, unipe nguvu, unipe mamlaka.
Roho Mtakatifu, kuanzia leo ninaomba ubatizo wako, unipe nguvu, unipe mamlaka.
Ninapotoka mahali hapa katika maombi haya, yoyote wa
Ninapotoka mahali hapa katika maombi haya, yeyote
yoyote
familia yangu
wa familia yangu
wa familia aliyokuwa
aliyokuwa kwa madhabahu,
aliyokuwa kwa
kwa madhabahu,
kwa
madhabahu,
kwa laana,
laana, kwa vifungo,
kwa vifungo,
kwa vifungo, anafunguliwa, anafunguliwa,
anafunguliwa, anafunguliwa, anafunguliwa. Watoto wangu waliokuwa kwa vifungo wanafunguliwa.
anafunguliwa. Watoto wangu waliokuwa kwa vifungo wanafunguliwa.
Maisha yangu yaliyokuwa
Maisha yangu iliyokuwa
yalikuwa
yamefungwa yamefunguliwa, yamefunguliwa, yamefunguliwa,
yamefungwa yanafunguliwa, yanafunguliwa, yamefunguliwa,
imefunguliwa, imefunguliwa,
yamefunguliwa, wamefunguliwa,
yamefunguliwa, wamefunguliwa,
imefunguliwa, imefunguliwa
wamefunguliwa kwa jina la
wamefunguliwa kwa jina la
kwa
Yesu.
Yesu.
jina la Yesu. Amen.
Amen.
Wangapi wameleta picha ya watu wao? Wangapi wameleta picha ya watu yao? Shika hiyo picha tuombe. Wale wamekuwa nayo, shika hiyo picha. Njoo maombi haya, njoo hiyo maombi. Kama nilisema kwamba kama uko na familia yako iko mbali, leta picha yao ili tuombe. Shida ni nini? Mifupa isikie sauti ya Ezekiel ila ambaye Mungu alimwambia.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hiyo tu, hiyo tu. Na ukifuata history, hiyo mifupa ilikuwa jeshi kubwa, lakini walikuwa katika familia kuna watu ni walevi kwenu kabisa, mmewapuuza. Lakini haujua kwamba unapofanya maombi haya usiku wa leo, Mungu anaachilia pumzi zingine. Na Mungu akishawapa pumzi zingine, wale mnaodharau leo ndio watakuwa jeshi kubwa, ndio watakuwa waboss, ndio watakuwa wasimamizi wa maisha ya watu wengine.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mifupa haiziki yake. Amen.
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 Shika picha hiyo. Wanoko na picha, shika. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, kwa uwezo na mamlaka umenipa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kuanzia sasa hivi ninatabiri kwa maisha yao, ninatabiri kwa maisha yao, ninatabiri kwa maisha yao. Chochote kilichokauka ninaachilia uhai, ninaachilia uhai, ninaachilia uhai, ninaachilia uhai, ninaachilia uhai. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Achilia uhai, achilia uhai, achilia uhai. Chochote utanena, nena tu, tabiri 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 tu, kwa jina la Yesu. Mungu wangu, achilie uhai. Mungu wangu, achilie uhai. Mungu wangu, achilie uhai.
Amen.
Mungu wangu, achilie uhai.
Amen.
Mungu wangu, achilie uhai kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen. Shangilia Yesu na makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu makofi mazuri. Amen.
Wangapi wamebarikiwa? Kesho tutazidi kuendelea na Jumapili tunamaliza kabisa. Kesho tunazidi kuendelea na Jumapili tunamaliza. Shika sadaka yako. Na watu wa kibodi, kama una pesa